Na tukiachana na masuala ya ufisadi na siasa za mwaka 2022, katika tukio la kustaajabisha ni kwamba mwanamume mmoja huko Bate, eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, amejitoa uhai baada ya kuwaua mkewe na mtoto wao wa miezi 4.
Jamaa za mshukiwa huyo Azan Charo Kadenge wanadai kwamba mtuhumiwa alikuwa mraibu wa bangi.
Na Mkazo Gunga ameandaa taarifa hiyo katika mseto wa kaunti.
Huzuni na kilio vimehanikiza katika kijiji hiki cha Bate, eneo bunge la Magarini. Kisa na maana ni mwanamume Azan Charo Kadenge ambaye mwili wake ulipatikana ukining'inia kwenye paa ya nyumba yake, huku miili ya mkewe Mapenzi Charo Ngala mwenye umri wa miaka 27 pamoja na mwana wao wa miezi 4 ikilala katika kidimbwi cha damu.
Na mimi ndimi babake, anakula kitu ambacho mimi sitaki, bangi. Ni mimi nikakataa kwa nyumbani kwangu mimi. Kama ni hivyo mimi hapa unakula hapa, ondoka hapa.
Polisi wanachunguza kisa hicho. Na katika kaunti ya Kisumu, kitongoji duni cha Nyalenda, wenyeji pia wameamkia maiti ya msichana wa miaka 20 aliyeitwa Sharon. Sharon alijitia kitanzi kwa sababu ya chapati. Inadaiwa kuwa kulikuwa na mgogoro baina ya marehemu na shangazie Jane Auma, aliyemlaumu kwa kununua chapati badala ya kupika mwenyewe ili kupunguza gharama ya matumizi nyumbani.
Nikamwambia Sharon, ukiwa hapa inatakikana unapika. Ati sisi tunanunua tu chapati na chai. Sasa mimi vile nasikia njaa nitakula nini? Hata mtoto mdogo pia niko na hajakula kitu.
Mwili wake umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya Jaramogi Oginga Odinga. Kwingineko, watu wawili wameaga dunia na wengine kujeruhiwa kwenye ajali iliyotokea karibu na maduka ya Joska kwenye barabara ya Kangundo, kaunti ya Machakos. Ajali hiyo ilihusisha lori la kubeba mchanga na matatu ya abiria. Kwa mujibu wa walioshuhudia, dereva wa matatu hiyo alikuwa akipita pikipiki kabla ya gari hilo kugongana na lori. Na huko Igembe Kaskazini, viongozi wa siasa, maafisa wa usalama pamoja na wenyeji wamekutana kujadili mikakati ya kudhibiti utovu wa usalama eneo hilo. Haya yanajiri baada ya watu watano kuuawa na wengine kujeruhiwa katika muda wa juma moja lililopita. Kazogunga, Runinga ya Citizen.